Isingelikuwa damu ya Kalvari, ningelikuwaje? Isingelikuwa damu ya Kalvari, ningelikuwaje? Isingelikuwa damu ya msalaba, ningelikuwaje? Isingelikuwa kuteswa kwako Yesu, ningelikuwaje? Nataka tuimbe kwa huo wimbo polepole tu, tukitafakari mahali Mungu alitutoa. Wengine wetu tulikuwa waganga, wengine tulikuwa washerati, wengine tulikuwa walevi, wengine tumeua, wengine wetu tumefanya abortion, lakini Bwana akasema nitakuokoa wewe licha ya dhambi yako yote, maovu yako, licha ya kwamba kuna watoto ulimwaga damu yao. Leo mimi nimekusamea na nimekualika katika karamu ya harusi yangu. Wengine wetu tulikuwa walevi, wengine tulipiga watu tukawavunja, wengine wetu hapa watu wako na alama zetu, lakini Mungu alikuangalia akakupenda, akasema nimekuchagua wewe na nimekualika katika harusi yangu, harusi ya mwana-kondoo. Ni jambo ambalo nikiwaza, nikikaa polepole kwenye kiti ninalia nikisema, Mungu, uliona nini ukaniokoa? Wengine wetu tulikuwa wachafu, wengine hapa tumefanya usherati hapa, tumefanya usherati hapa Salgaa, lakini Mungu alikuangalia akakuhurumia, akasema wewe utakufa na ukimwi, wewe nimekuchagua. Kuna marafiki zako wameangamia na ukimwi, wengine hata walikufa kwa ulevi, lakini Mungu akakuchagua, akakuosha kwa damu yake, amekulinda kwa wokovu. Hata umezeeka sasa, kuna wale ndugu zako, ndugu blood brothers, ambao hata sasa tukiongea, wengine ni walevi, wengine hata walikufa kwa usherati, lakini wewe Mungu alisema nitakuita nikulete karibu na mimi. So tunapoimba huo wimbo unatafakari maisha yako, kwa maana mimi nataka tumshukuru Bwana kwa wokovu. Let us sing. Tusimame sisi wote kwa miguu yetu na tuimbe kwanza. Tusimame sote kwa miguu yetu. Jimudu tu, jitie nguvu tu, usimame kwa miguu yako. Alafu tuimbe pole pole kwa huo wimbo, na backup wakae vizuri, so that we sing to God kama swala la shukrani kwake. Na kila mtu tuimbe, wazee kwa vijana, sote na watoto wetu tuimbe. Alafu inue keyboard kidogo tu, si sana, na tuimbe sote kwa sauti.